Jamani, watu wa Yanga, acha leo niwatolee uvivu. Acheni ushamba. Wananchi nyuma mwiko, acheni ushamba. Kutufunga ametufunga, tumekubali. Kwani sisi tumewafunga mara ngapi? Hatukuwahi kuwafunga mbili. Chuma mbili hazijaingia Kibu Denis pamoja na nani? Si ushawafunga mara kibao eh. Tulishawahi kufanya sherehe, tulishawahi kuandika t-shirt sijui fulana, sijui nini. Mbwembwe nyingi zote za nini jamani? Huu ni mpira. Eh? Sisi mbona sisi Simba hatuna ushamba au kama ushamba mna ushamba wenu mnaoleta eh? Ni vitu vya ajabu. Unaamka mtu asubuhi ugeuke huku comment section, oh, Mnyama Plus, sijui huna team, sijui nini, magrupu mpaka na hivi sasa. Yani nina message zaidi ya 200 eh? Watu wa Yanga kwenye magrupu sijui wapi. Hey, Mnyama Plus, hey, mbwe nyingi mena supu ya ngamia, sijui supu ya ng'ombe, sijui kama mnatoa kafara, semeni mnatoa kafara eh? Mmeenda mmechukua, mmeenda fainali eh? Fainali ya kombe la shirikisho eh? Ule msimu mkatoka hapo, mmeipiga paredi mpaka Msimbazi huko, piga paredi, mmesimama pale tena. Leo hii mmewafunga Simba kuchukua ligi kuu, mnasema msemaji wenu anasema anaenda kupiga paredi pale Msimbazi masaa 3. Kama sio ushamba ni nini eh? Furahi, kwani Simba sisi tumeenda fainali ya kombe la shirikisho eh? Lakini uliona tumefanya paredi, uliona tume t-shirt, tumeprint t-shirt, uliona tumefanya kitu chochote? Ushamba kwenye mpira, kwa sababu hivi vyote mnavyovifanya ni utoto. Acheni ushamba, hivi vitu vyote ni utoto. Zoeeni maisha football. Yanga kaifunga Simba mara 5 sawa, kwani msimu ni mara ya kwanza? Yanga aishawahi kuifunga Simba mara 6 mfululizo. Mbona hiyo hamuikumbuki eh? Mbona hivyo? Acha ushamba, acheni.